Nimefeli wapi? Inashindwa kuzuia mpaka inapiga kwenye moyo. Ona mtoto sema ana nguvu sana kupita mimi. Siwezi kukubaliana nalo. Sasa nasema kwa ukweli wangu kabisa, kila kitachokatiza nafyagia, kila kikinikatizia naua. Hey, ndio iliyobakia tu basi, sina lingine. Mtoto mdogo kabisa yule analeta upuuzi wake hapa. Sasa akatangaza vita, nasema ametangaza vita tena, akatangaza vita kweli kweli. Lakini mwanangu ile zana yake yenyewe imeingia kweli. Mtoto mdogo ukimuona lakini hatari.
Ujio wako nyumbani kwangu niliufahamu, na ndio maana nilikuwa na uwezo wa kukudhibiti, na malalamiko yako pia nimeyasikia. Nimeweza kufika nyumbani kwako bila vikwazo vya aina yoyote. Je, ulipofika kwangu uliingia kirahisi namna hii? Honyo, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na maisha yangu, la si hivyo.
We binti, babu yako yuko wapi?
Mi nilisafiri na hivi unavyoniona ndo naelekea nyumbani, ndo kwanza hata sijafika.
Sikiliza we binti, kwanza nashangaa kwa kusafiri alafu karudi tena. Unawezaje kukaa na mtu ambaye anakufunza maadili mabovu?
Nasikitika huko ulipotoka. Kwa nini umerudi? We binti, nakuonea huruma sana, kwa sababu naishi na mtu ambaye hana maadili mema, na wewe bado ni mdogo sana, ambaye natakiwa ufundishwe maadili mema. Nakuonea huruma sana we binti. Kwa ushauri wangu, nenda kakae hata siku mbili tu, alafu rudi tena ulikotoka. Naomba uzingatie hilo binti.
Fumbo mfumbie mpumbavu, mwelevu atalifumbua. Nimekutana na mafumbo mengi, lakini fumbo hili kwangu limekuwa tata. Nini fimbo? Kwa nini fimbo? Na kwa nini nakuja katika wakati kama huu na kwa design hii ambayo haijawahi kunitokea? Yu nani sasa aliyekuwa adui yangu? Nitatambua fumbo hili, nitakuwa mwelevu.
Ila mimi naona solution yani ili mradi niepukane na mambo ya kikijiji, ni bora tu niondoke, nihame, niende huko mbali, maana kijiji kimezidi. Kila siku linatokea hili, mara mtu kafa, mara magonjwa yanatokea haeleweki, mara mtu fulani kafanya hivi. Kwa kweli kakaangu mimi nimechoka, ni bora tu nihame niende zangu nikakae huko mbali.
Kwa
Nacheka, wewe cheka tu.
mwenyewe hapo umekaa ndio umeona hilo suluhisho la kumaliza matatizo yako. Yaani haya unayoyaona au katika huu mtaa, huko unakotaka kuelekea, unaweza kukutana na makubwa makubwa tofauti hata na haya. Hizi mambo zipo zipo tu kila sehemu, hazipaswi kukimbiwa. Zinapotokea zinahitaji kuendewa, kuangalia namna gani ya kuzitatua. Basi
Yaani kaka unachukulia simple, hata kama huko kwingine yapo, ila hapo mtaa au kijiji yamezidi, yaani yamezidi. Alafu kaka, yaani kuna vitu vimekuwa vikinitokea lakini mimi sielewi. Yaani najikuta tunafanya kitu ambacho sijui nifanyaje. Imekuwa kama mara ya pili. Siku ya kwanza nilikuwa natembea, kuna sehemu nilikuwa naenda kama vile nilivyokusimulia. Ghafla nikajikuta mzito, siwezi yani tena mgongo, yani kunyanyuka kwenda kule ikawa ni ngumu. Juzi tena nilikuwa naelekea huko kwa rafiki yangu, kuna rafiki yangu anakaa hapo mtaa juu. Nimefika kwa sehemu moja pale njia ile ya kiwanjani pale, si unapakumbuka?
Napakumbuka.
Nimefika pale kuna mbaba nimemkuta pale ananiambia mambo yake ajabu ajabu. Sasa yani nikajikuta yaani sijui imekuwaje kuwaje, nilitokea nakuja kushangaa mtu yupo chini. Sio hata imekuwaje. Yaani kama vile nakuwa na nguvu ambazo mimi mwenyewe sijui hizo nguvu zinatokeaje tokeaje.
Ujue sio na kucheka, ila simulizi yako ukiwa unanihadisia mimi tayari nilishaiona kupitia kwenye TV. Kwa hiyo kila kitu kilichofanyika mimi nimeona. Na ndio maana sikupaswa kabisa kuleta msaada wa aina yoyote, kwa sababu nilijua wewe una uwezo wa kufanya hivyo ulivyofanya. Niliona kila kitu hiko kilichokutokea, hizo ni nguvu ambazo unazo wewe kwenye mwili wako, na hiko ulichonihadisia mimi nimekiona kwenye TV kabla kunihadisia, na ndio maana simulizi yako ukiwa unaniambia Ilikuwa inaniburudisha sana kwa sababu unanihadisia kitu ambacho nilichokiona. Sasa hiyo hali kukutokea kipindi ambacho unakuwa na hasira, tena hasira zikikuzidi kuendea kwenda kufanya kitu kibaya tofauti na unavyofikiria, na hayo yote unavyoyafanya wewe unakuwa ujifahamu. Kwa hiyo chunga sana, control hasira zako. Hata kama mtu akiwa anakukwaza, angalia namna ya kupandisha hasira. Ukizipandisha moja kwa moja, ipo siku utaleta madhara. Ila siku zinavyoenda tutakuelekeza au nitakuelekeza namna gani ya kuzitumia nguvu zako. Sawa. Na huyo kijana unaosema nimetoka kuonana naye na nimeligusia hilo swala, nimemuonya sana asilirudie, kwa sababu nimempima bado kabisa katika uwezo, hana anachokifahamu. Ila nilichopendezwa na yule kijana ni kitu kimoja, huwa anapenda kufanya sana mema kuliko mabaya. Kwa hiyo siku za karibuni akiwa mwelewa, Mwenyezi Mungu akipenda, nitaangalia namna ya kumsogelea.
Odi. Odi. Odi Agnes. Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Karibu.
Asante. Samani, nimekuja kumuulizia kaka wako kama yupo.
Kakangu mimi ametoka, sijajua alikuwa na shida naye gani.
Hapana, nilikuwa namuulizia kama yupo.
Unaficha, si ndio? Mimi najua unamuulizia kwa sababu gani, ila ametoka. Ila kamwambie babu yako. Aliambiwa ngoma ikivuma sana, ujue inakaribia kupasuka. Kwa hiyo babu yako mwisho wake unakaribia. Karibu tena.
Lucy! Hey! Ah, jamani. Shangazi nimechoka. Yaani poi.
Shangazi, afadhali hata ulivyorudi. Lakini umerudi katika kipindi ambacho kama ni vita ndo imezidi. Kama ni matukio ya ajabu ndo yanaongezeka kila siku, watu wanakufa, watu wanapata matatizo, yani ndo sisemi.
Ni sawa, lakini mimi nimetoka hapa nilikuwa naumwa sana. Umeelewa? Nimeenda nyumbani huko nimejiuguza. Sasa hivi nipo sawa kabisa. Na sijambo. Sasa mimi nimerudi hapa nyumbani kwangu.
Ni sawa, lakini kitu ambacho hujui, kaka naye amekuja, tunakaa naye hapo nyumbani kutoka huko kijijini kwao. Sasa hivi tunakaa wote.
Sawa, lakini mimi sasa hivi siogopi chochote. Siogopi mbaya yoyote sasa hivi nipo ngangari. Kama mbwai itakuwa mbwai.
Ni kweli kabisa, mbaya ukimuogopa ndo atazidi kumfanyia ubaya. Alafu na huyo kaka anavyowakomesha, yani hadi napenda. Kuna mtu huko kiuno akifanyi kazi, kateguliwa kiuno.
Usiniambie.
Tena huyo huyo alosababisha wewe matatizo. Sasa hivi zamu yake.
Nashukuru sana. Mimi nilipata tabu sana mimi. Sikutegemea kama nitafika hali hii mpaka narudi nyumbani.